Bibi huyu wa kumwita Isabela akiwa ametoka huko na sikio yake haisomeki, haieleweki, haielezeki, kuda dadeki. Oh, maskini bibi huyu alikotoka ni majanga unajua. Na ndio vile tena akiwa atazami mbele vizuri, anakuja kujikuta kamsukuma mzee wa watu, na maskini ya Mungu ndio vile tena akadondosha pesa za watu tena. Na bibi huyu ile fasta fasta ndio vile tena ikabidi aokote pesa za watu na kuja kumkabidhi huyu mzee. Lakini huyu mzee alionekana alikuwa akizungumza na simu na alikuwa akizungumza na mtu mmoja anaitwa Solomon, na ndio amekuja kwenye mazingira kwa ajili ya kumkabidhi pesa mtu mmoja anaitwa Solomon na kununua haya mazingira hapa. Na ndio mara ghafla huyu mtu akumwita Solomon anafika na tayari kabisa mzee ndo anataka kumkabidhi pesa huyu kijana wa kumuita Solomon. Lakini mara ghafla yule binti ambaye hana makazi anakuja tena, na huyu binti anakuja kumwambia mzee, usimkabidhi pesa huyo kijana kwa sababu ni taperi na atakuingiza matatizoni michezoni. Namjua vizuri huyo kijana wa kumuita Solomon kwa sababu ni bosi wangu, mimi nafanya kazi kwake, kwa hiyo namjua vizuri huyo kijana. Lakini kijana huyu wa kumuita Solomon ikabidi amueleza bibia kwamba umeshanikosesha pesa na utanijua leo. Na ndio vile binti wa watu huyu jioni akiwa amelala hapa, binti huyu wa kumuita Isabela hana makazi maskini, na ndio yule bosi wake wa kumuita Solomoni amemkodia wahuni. Oh mama, walichomfanya. Oh, mabibi na mabwana, tunahitaji hali ya ukimya tafadhali, kwa sababu hiki kitendo kilikuwa hakivumiliki na kilikuwa ni cha ukatili kwa kweli. Tunaomba vitengo vyote vinavyoshughulika na haya mambo viingilie kati kutokomeza haya majambo. Mambo vipi pande zote za Afrika Mashariki? I hope mko fiti. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC Congo, na bila kusahau home sweet home baby nyumbani Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Vipi kitani, vibe, mzuka, si mnaaminia? Lakini big up na big time pia kwa wewe ambao unaisikiliza na kuitazama kutoka United States of American. Oh my God, damn in the street they calling me Roboti. Lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram kama robotingo_tz, na usisahau kusubscribe, usisahau kulike video pia, na usisahau kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo. Eti kipi kilikufanya eti ukaamini bangi sio nzuri? Ushakufanya tukio gani ukaamini bangi sio nzuri? Au ulishai kuona tukio gani mpaka kweli ukaamini bangi sio nzuri? Sasa bana, mimi nakumbuka nikiwa O level pale, ndio vile nimetoka zangu shule, nimeshapiga vitu zangu mingi sana. Sasa ndio narudi nyumbani kwa dingi ile, namuona dingi kama dogo fulani hivi, ndio nikaropoka bana, wewe dogo anafanya nini nyumbani kwa mamangu tena? Una umekaa tu umebweteka hapa. Oya, kilichonkuta mbona mpaka leo sijaivuta. Sasa dondosha comment yako na kutuma ujumbe wako wa sauti kupitia WhatsApp, na vyote hivi vitaonekana live pamoja na kusikika on your big screen kwenye next review. Lakini vigezo na masharti vizingatiwe, na turudi kwenye filamu Another Banger, na jina la filamu nitalitaja pale mwisho. Oh, filamu inaanza ikimuonesha huyu bibi mmoja anaitwa Isabela. Bibi huyu anafanya kazi ya kusaidia fundi hapa, na bibi huyu anapambana machozi, jasho na damu. Bibi huyu anajituma kufanya kazi hapa. Oh, Mungu amfanyie wepesi kwa kweli. Basi ndo vile tena hawa jamaa ambao wanasaidiana na huyu binti kufanya kazi, na mmoja ndo akawa anamweleza mwenzie kwamba huyu mtoto wa kumuita Isabela unamwonaje? Vipi kama nikatupa saundi na nikamvuta geto na nikamchezesha michezo, mbona mambo yatakuwa mpeto mpeto? Na huyu jamaa yake akamwambia jaribu kumtupia saundi mtoto, pengine akakuelewa, hatujui ya nyota, pengine mambo yatakuwa shkopa. Na ndio vile tena baada ya kumaliza kazi huyu kidume, na ndio akamvuta bibie na kumweleza ile kwamba unajua mimi mwenzako ndo nishakuelewa, na ndio vile tu nikikuona natamani kulewa, natamani kuita oh bartender, hebu zungusha kwenye meza ile vitu roho inapenda, na jinsi ambavyo nimekupenda mpaka natamani kukupiga denda, natumaini nikiwa na wewe mambo yataenda. Lakini ndio vile tena bibi huyu akamchomolea mchizi, anakuja kujikuta mchizi huyu hajampaza huyu mtoto. Oh, na jamaa yake akamcheka, basi ikawa kama utani, na ndio siku zikaendelea kusonga mbele, na hii ndio siku ya pili tena. Isabela akiwa kazini na mafundi anazidi kupiga kazi, na ndio mara ghafla leo hii bosi huyu wa kumuita Solomon anakuja hapa saiti na anamtazama huyu bibi anapiga kazi za mafundi. Huyu bibi nani huyu? Bosi huyu alimtazama sana bibie na akapenda kujua huyu bibi anaishi wapi, na ndio vile tena baada ya kumaliza kazi bosi huyu ikabidi achunguze, apeleleze, ajue bibi huyu anaishi wapi. Oh, na ndio vile anakuja kuona bibi huyu kumbe anakaa mitaa hii, na hii mitaa ambayo bibi anaishi unajua hana makazi na anaishi na moja kati ya huyu mchizi mvuta sigara, na ndio anakaa tu hapa. Bibi huyu wa kumuita Isabela hana makazi maskini ile unajua. Oh, basi ni siku ya pili na ndio kuna pambazuka tena. Bibi huyu wa kumuita Isabela anajiandaa kuelekea kazini, anatafuta apate chochote kitu. Jana aliacha maharage kwenye sufuria hapa, mara ile ghafla nakuja kushangaa mbona maharage hayapo, nani Tena. Kumbe ni huyu jamaa mvuta sigara ambaye anakaa naye tena hapa, ndio kashakula maharage yake bibie. Da, maskini bibie huyu asubuhi ndo ana njaa tena, alipiga kelele lakini bado haikusaidia. Ikambidi bibie afunge safari kuelekea kazini ile kinyonge, na ndio vile anafika hapa kazini amechelewa, unajua. Anakuja kumwelekeza fundi, unajua samani nimechelewa, na fundi anakuja kumweleza kwamba leo bosi yupo, labda uende ukaombe msamaha kwa bosi mwenyewe tena. Oh, na ndio vile anakuja kwa huyu bosi Solomon na anakuja kumweleza kwamba unajua leo nimechelewa na nilikuwa nina majanga pale nyumbani, lakini mara ghafla huyu bosi wa kumuita Solomon anamtimua bibie, hamna kazi hapa leo. Basi ndio vile tena bibie huyu ikabidi afunge safari kurejea nyumbani akiwa ni majira ya jioni. Anapita hapa barabarani anashangaa kuna bibie naye pia amekaa pembezoni hapa, hana makazi naye. Na basi bibie huyu wa kumuita Isabella, kwa sababu ana roho ya huruma, ikabidi amsaidie huyu bibie na kumleta mpaka hapa magetoni ambako wanaishi. Ye mwenyewe pia hana makazi, lakini ni sehemu tu ambayo anaweza kujilaza hapa, na ndio maisha yakaenda, na ndio leo amemleta huyu bibie hapa wakae hata wote angalau kwa pamoja kuliko angelala kule barabarani. Basi bibie huyu akumuita Isabella, na ndio anasema alikuja hapa mjini, kuna kiasi kingi sana cha pesa alikuwa anafuatilia kwa watu fulani, na ndio vile tena anavyojaribu kuwapigia simu hawa watu hawapati tena, na ndio sababu ya kuwa amekaa pale pembezoni mwa barabara akiwa hajui hata kwa kwenda, unajua. Na ndio vile bibie Isabella amemgea msaada na ndio amekuja kulala hapa wote pamoja. Basi hii ni siku ya pili bibie huyu akumuita Isabella, unajua kule jana ameshafukuzwa kazi. Basi ndio vile tena bibi huyu wa kumuita Isabella ikabidi aingie mtani kona moja baada ya kona nyingine kwenda kutafuta kazi mara popote pale. Lakini kwa bahati nzuri baada ya kupita hapa ndo akaona pana moja kati ya kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya uuzaji wa viwanja, na ndipo ikabidi azame ndani na anakuja kuomba kazi kwa huyu bosi. Lakini bosi anasema nitakuajilije mtu kama wewe? Kama kweli unajua kufanya kazi basi si kuna kiwanja tunakiuza na uende ukatafute mteja, na kama kweli utapata mteja basi mimi nitakuajiri hapa. Na bibi huyu akumuita Isabella akaona hili si sari tena, basi ndio vile ikabidi afunge safari mpaka kuelekea kwa yule bosi wake Solomon. Solomon anajihusisha na masuala ya ujenzi, alijua kabisa Solomon lazima atanunua lile eneo. Basi ndio vile tena ikabidi aje ampange, unajua Solomon, nenda kanunue moja kati ya eneo na litakuwa ni nzuri sana kwa ajili ya ujenzi. Basi ndio vile tena Solomon akaja hapa kwenye hii kampuni na akaja kununua hili eneo. Basi bibi huyu wa kumuita Isabella ikabidi ampishe Solomon azungumze na bosi ambaye ndo anauza hili eneo, na tayari kabisa bibi atarudi kwa huyu bosi baadaye, na ndio aajiliwe kwenye hii kampuni, maana tayari mtihani ambao kapewa na ndio ameshaushinda tena. Basi binti huyu wa kumuita Isabella ikabidi arejee hapa kwa bosi Solomon ambako alifukuzwa kazi mara ya kwanza, na ndio vile baada ya kumtafutia bosi eneo kule, kwa hiyo amerejeshwa kazini. Najua kabisa nipigepige kazi hapa na baadaye nitaenda kule ambako nimeuza kiwanja, alafu nitapewa kazi kule kwenye kampuni. Basi mida ya jioni ikafika hapa site, na huu ndio muda wa kwenda kubeba mshahara kule kwa bosi wa kumuita Solomon, na ndio vile watu wote wanakuja kukabidhiwa pesa nzuri, lakini ilivyofika zamu ya bibie, ona kiasi cha pesa ambacho anapewa maskini bibi huyu kapambana akajituma na ndio kamtafutia mpaka kiwanja huyu bosi wa kumuita Solomon, lakini ona kiasi cha pesa ambacho kapewa. Oh, inahuzunisha kwa kweli. Lakini Isabella akaona isiwe tabu, wacha nirudi kule ambako walisema kama nitawauzia kiwanja kwenye ile kampuni yao na basi wataniajiri, wacha niende kule bana. Basi kweli tena baadaye binti anakuja kurudi kwenye hii ofisi, unajua ili aajiliwe, lakini huyu jamaa anakuja kumkataa katakata kwamba jitazame ulivyo, mimi siwezi kumwajiri mtu kama wewe, uko huko tu hata haueleweki maskini. Oh, bibi huyu wa kumuita Isabella atafanya nini tena maskini? Hawa jamaa ambao walimgia dili leo hii ndio wamemgeuka tena bibi Isabella. Maskini bibi huyu wa kumuita Isabella aliwabembeleza, lakini walimkataa katakata huyu bibie. Basi na ndipo ikabidi afunge safari kurejea kule ambako wanaishi. Akiwa barabarani anazungumza peke yake, anawaza na kuwazua, na ndio mara ghafla pana huyu mzee amekamata pesa hapa mbele, anazungumza na simu, na bibi akiwa hatazami mbele vizuri anakuja kujikuta ile kwa bahati mbaya ndio kampushi tena mzee wa watu na amedondosha pesa za huyu baba wa watu tena. Basi ndio vile binti ikabidi amsaidie kuokota hizi pesa huyu mzee na kumkabidhi pesa zake, na anamuomba msamaha, na huyu mzee anaendelea kuzungumza na simu. Kumbe huyu mzee alikuwa akizungumza na Solomon na alikuwa amekuja haya mazingira kwa ajili ya kulipa pesa na ndio anunue hii sehemu, na ndio Solomon tayari ameshakuja tayari kabisa akamata hizi pesa kwa huyu mzee. Na mara ghafla bibi Isabella anamjua bosi Solomon ni tapeli huyu, anataka kumtapeli mzee wa watu tena, na bibi ndo anakuja kumwambia huyu mzee usimgie pesa huyo Solomon ni tapeli, hili eneo ambalo anataka kukuuzia bado kesi iko mahakamani, ukinunua hili eneo mzee itakuwa umeliwa hapa. Na mzee akimtazama huyu binti anamjua, na ndio so muda mrefu alimsukuma hapa, na ndio akamuuliza tena, kwani wewe binti unamjua Solomon? Na binti akasema ndio namjua Solomon. Solomon unajua ni bosi wangu. Na basi huyu mzee baada ya kusaidiwa na huyu binti asije akatapeliwa akashindwa kulipa hizi pesa kwa Solomon, na ndio vile Solomon Akasema binti, utanijua, utanieleza, umeshanikosesha pesa tena na utajua mimi ni nani ile unajua. Basi mida ya jioni ikaingia, binti ndio anakuja kurejea hapa sehemu ambayo anaishi. Ni mazingira tu ambayo yameachwa na binti huyu ana makazi, huwezi kuamini. Anakuja kujilaza hapa bibia Isabela wa watu huyu, lakini mara ghafla yule bosi wa kumuita Solomon na ndio kamkodia wahuni walikuja hapa kwa bibia Isabela. Oh, walichomfanya mama, jamani, hali ya ukimya tafadhali. Oh, maana yake kilikuwa ni kitendo cha ukatili kwa kweli. Basi bibia huyu alipigwa, alichezea vitasa si vya kawaida. Na ndio siku ya pili anakuja huyu jamaa mvuta sigara ambaye huwa wanakaa wote na huyu binti hapa, na ndo anakuja kumsaidia. Na huyu jamaa mvuta sigara na ndo anakuja kumwambia binti, unajua huyu Solomon atanijua mimi nani na kwa nini akufanyie hivi. Basi wakiwa bado wanazungumza haya kwenye haya makazi, kumbuka ni makazi tu ambayo yameachwa na yanauzwa ile unajua. Na ndio mara ghafla yule bosi ambaye huwa ananunua maeneo na ndio anakuja kukagua ile eneo, na mara ghafla anakuja kumuona huyu bibie. Come on, huyu bibie ndo kanisaidia siku zile nisitapeliwa lile eneo huyu, kumbe ndo anaishi mazingira haya. Bibie huyu anakaa mazingira haya, hana hata makazi, maskini. Da, bosi huyu alimuonea huruma sana huyu bibie, huwezi kuamini. Na bosi akimtazama huyu bibie usoni, mbona kama ana majeraha katoka kupigwa vile, na ndo anakuja kumuuliza nini kimekukuta, na huyu binti anakuja kueleza kwamba unajua, baada ya kukusaidia pale ile jana yule bosi Solomon, na ndio vile tena amekuja hapa amenitandika amenipiga namna hii. Basi na ndipo bosi huyu ikabidi amsaidie binti kumpeleka hospitali, na ndio vile baada ya kumpeleka hospitali baadaye bibie kapona. Bosi huyu anakuja kumuita hapa ofisini na anakuja kumwajiri huyu bibie hapa ofisini kwamba huyu bibie atakuwa anafanya kazi hapa, na hii ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya ujenzi, na binti huyu ndo atakuwa anasimamia mafundi kule ambako wanajenga. Basi kweli binti akaanza kazi bana, kiukweli binti anapambana, binti anajituma. Hakika huyu binti kwa mtu yoyote ambaye anaweza kumuona anaweza kumuonea huruma. Kweli binti aliendelea kuichapa kazi hakika. Oh, na basi siku zikaendelea kusonga mbele, binti huyu anaendelea kupiga kazi, na mara ghafla leo akaitwa ofisini hapa na huyu bosi. Bosi anakuja kumleta kwenye moja kati ya apartment na anakuja kumueleza kwamba hapa ndipo utakapoishi bibie, unajua. Oh, bibie huyu amekuja kukabidhiwa mazingira mazuri ya kuishi kutokea kule mazingira ambayo alikuwa hana makazi, unajua. Basi binti huyu akumuita Isabela ndo akaanza kuishi rasmi kwenye hizi apartment, na ndo akaenda kumuita na yule rafiki yake kwamba ndo wataanza kuishi wote pamoja. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, wawili hao wakaendelea kuishi pamoja, na binti huyo anazidi kusimamia masuala ya ujenzi, na baadaye tena anatafuta wateja, na baadaye tena wanayauza haya majengo ambayo wanayajenga. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, binti huyu leo akiwa na moja kati ya mteja anakuja kumuonesha nyumba hapa, na basi huyu mteja alipenda sana hii nyumba na akampongeza sana huyu bibi wa kumuita Isabela kwamba unajua Isabela, unajua kumshawishi mteja hakika. Na basi binti akarejea kule kwa bosi wake, na ndio vile ameshauza nyumba tayari, na bosi wake anampongeza ile, anakuja kumgia mshahara, pesa ya kutosha, ukiachana na maposho maposho ambayo binti alikuwa anapewa kila siku. Na binti anakuja kurejea nyumbani na rafiki yake, ndio wanafurahia tena hapa mjengoni, wanagonga mvinyo, kicheki sura sasa hivi kama Wafilipino, ilikuwa noma sana mzee, wamejipata ile. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na huyu binti anakuja kukutana tena na huyu mteja ambaye alimuuzia nyumba siku zile, na huyu mteja anakuja kumpongeza binti kwamba unajua da binti, unajua kushawishi wateja, na isitoshe binti, ile nyumba ambayo umesimamia kujenga umetisha sana ile. Basi bibi Isabela huyu akazidi kutengeneza ukaribu na mteja, na ndio vile tena na huyu mteja ikabidi amueleza bibie kwamba unajua nimependa jinsi ambavyo majengo yako unaya design na jinsi ambavyo unashawishi wateja, sasa kwa nini nisikufungulie kampuni ya ujenzi na tukawa pamoja bibie. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, binti huyu Isabela akaendelea kutengeneza ukaribu na huyu jamaa ambaye ndiye alikuwa ni mteja wake, na ndio ukaribu unazidi kuwa ndio huo tena. Na basi baadaye binti ikabidi arejee kwa huyu bosi wake hapa na kumweleza kuwa unajua nimefanya kazi kwa muda mrefu, nafikiri sasa huu ni muda wa kwenda kujipambania mwenyewe ile unajua. Na basi kweli bibi huyu akumwita Isabela ikabidi arejee kwa huyu jamaa ambaye ndio mpenzi wake sasa, na akaja naye kwa bosi hapa kumtambulisha kwamba unajua bosi, huyu ndio mpenzi wangu ambaye mimi nitakuwa naye sasa hivi na tunahitaji tufungue kampuni ya ujenzi pia. Basi aliyokuwa bosi wake na Isabela hakuwa na pingamizi na alimtakia kila la heri tena unajua. Na basi bibi huyu akumuita Isabela akaja kukabidhiwa moja kati ya eneo, na hapa ndipo atakavyojenga kampuni yake bibi huyu akumuita Isabela. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele, bibi Isabela akawa anaendelea kupiga kazi, na leo akiwa amekuja kwenye moja kati ya site anakagua jengo tena sehemu hii, na mara ghafla anakuja kumuona yule bosi Solomoni na utapeli wake. Sasa hivi amekuwa saidia fundi tena kivipi? Na ndipo Solomoni anakuja kueleza kwamba unajua kazi yangu ya utapeli ile nilimtapeli moja kati ya mzee na akanipeleka gerezani, na ndio nimetoka gerezani na sina mchongo na nimekuwa saidia fundi tena. Na huyu kidume wa kumuita Solomoni anamuomba msamaha bibi huyu wa kumuita Isabela kwamba unajua nisamee, na bibi Isabela anakuja Eleza kwamba unajua Solomon, nilishakusamee tangu kipindi kile, mimi sijai kuwa na noma na wewe. Unajua kilichobaki, hebu jisamee mwenyewe kwa wale watu ambao walikuwa wakiwafanyia utapeli pamoja na kuwanyanyasa. Na huyu bibia wa kumuita Isabella, na ndio huyu akaondoka zake, lakini huyu kidume wa kumuita Solomon ndio vile tena maisha yameshamlamba, kimemlamba sasa hivi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, bibia Isabella huyu akiwa na mpenzi wake wanazidi kuburudika, na ndio tayari sasa hivi wanasema twende tukazindua ile kampuni yetu ya ujenzi. Basi kweli bibi huyu Isabella pamoja na mpenzi wake na ndio wanakuja hapa kuzindua hii kampuni yao, bonge la mjengo. Na hii ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya ujenzi tena, kati ya Isabella pamoja na huyu mpenzi wake. Basi bibi huyu Isabella pamoja na mpenzi wake pamoja na watu wengine na yule ambaye alikuwa ni bosi wake na Isabella, na ndio wanakuja kuzindua hii kampuni ya ujenzi ya bibi huyu Isabella hapa leo. Hatimaye bibi Isabella kwenye kutoka kuhangaika mtaani, maisha magumu, na hatimaye leo hii anakuja kumiliki kampuni ya ujenzi, unajua never give up. Na ndio vile tena baada ya bibi huyu kumiliki kampuni ya ujenzi ikabidi afunge safari na huyu mpenzi wake, na anakuja hapa kwa watoto yatima, anakuja kuwabeba hawa watoto yatima na kuwapeleka kwenye mazingira mazuri, kwa sababu unajua binti mwenyewe huyu ametokea mtaani, unajua ile siwezi kuwatupa wanangu damdam. Na ndio vile tena anakuja kuwasaidia hawa watoto wa mtaani na bibi Isabella pamoja na mpenzi wake, na ndio wameshajipata tena, na leo hii wanakuja kuwasaidia yatima hapa, na huu ndio ukaonekana ni mwisho wa filamu. Basi maandishi yakapita na kila kitu kikaisha. Mimi najua una hamu ya kujua mzigo wa filamu unaitwaje, na mzigo unaitwa A New Dawn. Oh, sasa achana na kile kikosi cha madogo hatari ambacho kinatisha kutoka ndani ya nchi ya Kongo. Sasa kuna hawa madogo ambao ndio hatari zaidi kutoka nchini Nigeria, na ndio kazi yao ni kufanya unyang'anyi na kufanya ukatili, ubatili na ubakaji kwa raia mtaani tena. Na leo hii ndio kikosi hiki kilitumwa tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kupambana na hiki kikosi cha wahuni mtaani. Sasa unataka kujua walichokipata mafande baada ya kwenda kujaribu kukamata hichi kikosi cha wahuni mtaani? Huu ni mmoja kati ya mzigo wa filamu ambao review yake inafuata sasa mingi sana kuanzia sasa hivi. Si una hamu ya kutazama huu mzigo wa filamu? Cha kufanya we subscribe tu, na huu mzigo utakuja sasa hivi hapa hapa YouTube ndani ya Robotingwa TV. Na hii ni time ya kusoma comment yako kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, eti kati ya TikTok ama mpenzi wako, kipi ambacho kinakupa furaha zaidi kwa sasa hivi? Na hii ni comment ya kwanza. Huyu anaitwa Catherine, anasema nakupenda sana DJ Roboti. Catherine from California. Da, come on, unanikumbusha ile ngoma ya Dr. Dre pamoja na Tupac inaitwa California. California, California, seal of looking. Ah, noma sana. Big time kwako pia Catherine. Na huyo anaitwa Chance, anasema kutoka mjini Lubumbashi, DRC Congo. Kwangu mie kinachonipa furaha kwa sasa ni TikTok kwa sababu nipo single. Halafu anaweka hizo emoji za kucheka. Chance, big time to you. Na huyo anaitwa Shaba, anasema tu TikTok, halafu anaweka hiyo emoji ya kopa. Big time to you pia Shaba. Na huyu anaitwa Aisha, anasema hongera sana Roboti, halafu ananiwekea hizo emoji za kopa pamoja na maua. Anasema umeupiga mwingi leo, kunywa soda mbili juu yangu. We Aisha, unataka kuniingiza chaka eh? Lakini sio mbaya, ngoja niruke na kitu kinaitwa Pepsi, maanake kina flavor ile kitu nyie. Aisha anasema ila kweli watupa mafunzo. Mimi ikitokea mme wangu mtarajiwa akaja kuzaa nje ya ndoa, siwezi kumchukia yule mtoto kabisa, nitampenda na kumjali, maana hii dunia hujui yupi ambaye atakayekufaa. Aisha, big time to you, mimi sina la kusema. Na huyo pia anaitwa Lulu. Lulu anasema, Lulu anaongea, Roboti upewe maua yako kwa kweli. Alafu anaelekea hizo emoji za kopa pamoja na maua. Big time kwako pia Lulu. Na huyo anaitwa Asuara. Hilo jina ngoja nisome tu comment hilo jina please, hapo utaniandikia vizuri hapo. Na comment yake anasema mpenzi hunifurahisha, ila TikTok hunifanya kupoteza stress kiasi. Big up blaza, kazi nzuri. Big time kwako Asua, hilo jina basi utaniandikia vizuri next time. Na huyu pia anaitwa Nionzima, ana comment tu Burundi, halafu anaweka hizo emoji za kopa. Big time kwako pia Nionzima. Na ana comment yake ya pili pia anasema nakupenda sana DJ Roboti. Big time kwako pia Nionzima. Na huyu anaitwa Akimana, anasema mpenzi wangu ananipa furaha bwana, siwezi mfananisha na vitu vya hovyo. Big time kwako pia Akimana. Na huyu anaitwa Julieta, anasema mpenzi wangu ananifurahisha sana, ni namba yangu kabisa. Basi big time kwako pia Julieta, endelea kufurahia na mpenzi wako. Na huyu pia anaitwa Lazaro, anaweka tu hizo emoji za kopa na maua, afu anasema wow. Rebecca hapa, DJ mimi kwa kifupi sipo kwenye mahusiano, sijui hata ladha ya hayo mapenzi. Da jamani, I say pole sana Rebecca, unakuwaje single? Tuko bilioni 8 kwenye hii sayari bana, embu tafuta mtu. Hiyo kitu na siko sijapenda, embu next time tafuta mtu bana, watu tuko bilioni 8 kwenye hii sayari.
Sayari halafu unakuwa peke yako hivi, uko serious kweli? Na huyu anaitwa Vax anasema ala, ndo inanipa furaha, halafu anaika hizo emoji za kucheka. Big time to you pia Vax. Na huyu pia anaitwa Leuka anasema yupo huku tajiri. Ah, Leuka ndio kumaanisha nini? Lakini big time to you. Na huyu pia anaitwa PMP, wa hilo jina, anaweka tu hizo emoji, anasema congratulations blaza, halafu anaelekea emoji ya kucheka pamoja na kopa. Anasema kwanza mimi kama mimi nampenda sana mpenzi wangu na ninamheshimu sana, siwezi kumfananisha na kitu chochote kile, kwa hiyo tunapenda sana. Sorry blaza robot kwa leo, lakini I love you so much. Basi big time to you, na jina lako hapa linasomeka MP MP3, utaniandikia jina lako basi next time. Na huyu anaitwa Nionzima, lakini hii ni comment yako ya tatu, zinatosha sana zile. Na huyu pia anaitwa Kabamba Patrick anasema mapenzi ni zaidi, hata Biblia inaruhusu mapenzi. Haya, big time kwako pia Patrick Kabamba. Na huyu pia anaitwa Eileen anasema wewe kaka, kinachonipa furaha ni TikTok, nguruwe wangu anipi furaha kwa kweli. Wewe unadate na nguruwe hivi kweli? Uko serious Eileen, unadate na nguruwe au usiniambie bana? Basi big time kwako Eileen, lakini kudate na nguruwe, hebu tusimulie huo mkasa ukoje ukoje. Na huyu anaitwa Kadeji anasema TikTok jamani, alafu anaweka hizo emoji pamoja na kopa. Na huyu pia anaitwa Lecho anasema apunguza mbwembwe dada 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 dada, hujui kutafsiri sijui na nini na nini huko, kamuige huyu. Ah, tuachane naye, ni bodaboda huyu. Na huyu anaitwa Lea anasema kusema kweli TikTok ni bora kuliko mpenzi wangu. Big time kwako Lea pia. Na huyu anaitwa Debora anasema hata niangalie TikTok kama sijaongea na mbaba wangu sina furaha kabisa. Big time kwako pia Debora. Na huyu pia anaitwa Olivia kaniwekea emoji langu pamoja na kopa langu. Big time kwako pia Olivia. Na huyu anaitwa Nema kaniwekea tu hizo emoji za kopa. Na huyu pia anaitwa Asali anasema hakuna chochote kinachofurahisha kati ya mapenzi na TikTok. Big time kwako pia Asali. Na huyu pia anaitwa Yunus anasema awe wacha, mi mpenzi wangu ndio ananipa furaha kila wakati ninapotazama picha yake kwenye simu na enjoy mpaka sio poa. Haya, big time kwako pia Yunus. Na huyu anaitwa Cloud anasema ingekuwa jinsi ambavyo tukosha ndivyo ambavyo unasoma komenti zetu, basi tungezingua bado tukiwa wazima. Huwezi linganisha takataka na mapenzi. I mean mapenzi is the best. Anasema one from Michigan, USA. Basi big up kwako pia Cloud. Nafikiri Kiswahili yake iko ina shida kwa sababu iko nchini Marekani labda. Na huyu pia anaitwa Isaac anasema tu TikTok. Big time kwako pia Isaac. Na huyu pia anaitwa Ramadhani anasema tu TikTok. Na huyu pia anaitwa Mohamed Omari anasema mpenzi mimi ndo anayenipa furaha. Basi big time kwako pia Mohamed Omari. Na huyu anaitwa Jasmine anasema mpenzi wangu simlinganishi na kitu chochote kile, yeye ndio furaha yangu. Basi big time kwako pia Jasmine. Na huyu anaitwa Siombwa. Siombwa, mambo vipi? Anasema oh, I am 3 again from plus 254 Kenya. Anasema nice movie, I love it. Lakini kwenye topic mimi nadhani TikTok inanipa furaha. Ingekuwa nina mpenzi ningesema mpenzi, ila sasa kwenye mapenzi kipengele, yani anaweka hizo emoji za kulia, anasema I am lonely, I am so lonely. Anasema so TikTok ndo ambao naipenda. Siombwa, hebu kuwa serious kidogo. Hivi kwenye watu ambao tuko bilioni 8 kwenye hii sayari, kwa hiyo umeshindwa kumtafuta hata watu watatu wanne mkapendana? Hebu just be serious na unachokifanya basi. Na huyu anaitwa ni Noromo anasema mambo ni Nuri ya T. Na huyu pia anaitwa Feti anasema unatukosha sana. Na huyu pia anaitwa hii comment ya pili big time Isaac, pia hizi comment zako nishaona, big time kwako pia. Na huyu anaitwa Aish anasema kwa sasa naona TikTok ndo muhimu, maana huyo mpenzi wa kikohozi ukiangalia video za watu utacheka, kwa hiyo usifananishe TikTok na vitu vya kijinga. Basi big time kwako pia Aishi. Na huyu pia anaitwa Lefaraujo anasema TikTok mapenzi ni stress tu mzee. Big time kwako kutoka ini USA pale, kutoka USA pale anaitwa Lefaraujo. Basi big time kwako bana. Sasa majina yenu ya kinyamwezi nyinyi kutoka nchini Marekani hapo, lakini nyinyi mliondoka huko mnaitwa wakina Mwagito nyinyi. Ndio mkishafika Marekani ona majina mnajiita sasa. Wewe na wenzio wote, hii tabia hata sio nzuri. Na Muhammad Omari, his comment nimesoma hii, ila anasema mpenzi ndo anainipa furaha. Basi big time kwa wote ambao mmecomment pia na mmetisha sana, hebu jipigeni kifua na jiambieni sisi ni wanyama sana, unajua. Lakini kwa wewe ambaye hauja comment pia bado nafasi uko nayo, dondosha comment yako kuhusiana na hii topic ya leo. Eti kipi kilikufanya ukaamini kweli bange sio kitu kizuri? Ulifanya nini yani? Au ulishai kuona nini ukaona kweli bange sio kitu kizuri? Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na utasikika na kuonekana live on your big screen kwenye next review in the street they calling me Roboti. Lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram.
Instagram kama Robotingwa_tz na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyeza button ya subscribe, lakini pia usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia. Ilikuwa inapewa nguvu na Kimu_Movies Online na bila kusahau DJ Fresh Movies Online na Movie MTZ Store, wale pale tayari kabisa kuhakikisha hizi burudani zinaruka ndani ya YouTube, na tukutane ndani ya next review. I'm out here.